Ukanda wa kaskazini wa nchi hasa katika kaunti za wafugaji bado inapambana na changamoto za ukosefu wa mbinu bora za upishi. Kutokana na hali hiyo, eneo hilo limesalia nyuma kimaendeleo kutokana na changamoto za magonjwa yanayosababishwa na moshi mwingi jikoni. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, anatuchorea taswira hali ya jinsi jamii hizi zinajikwamua kutoka kwa lindi la umaskini.
Safari yetu ya kutathmini madhara ya utumizi wa kuni au makaa katika jamii za wafugaji hapa kaunti ya Pokot Magharibi inatufikisha eneo la Sigor kwake Pamela Biwott, mama na mfanyibiashara aliyenusurika kupoteza uwezo wa kuona kutokana na moshi mwingi wakati wa kupika. Ushauri wa daktari hata hivyo ulimnusuru, na hapo ndipo alilazimika kuifunga hoteli yake na kipato chake kutokomea.
Mimi kuni iliharibu macho yangu kwa sababu nilikuwa na hoteli. Sasa nilikuwa natumia kuni nyingi, moshi inakuwa kubwa sana na napika usiku na mchana. So hapo ndio kuni iliathiri macho yangu. Mpaka hata daktari akaniambia nifunge hiyo hoteli, nikafunga kwa sababu ya macho.
Utafiti wa hivi punde wa shirika la NRT unaonyesha kwamba idadi kubwa ya kina mama katika ukanda huu wanategemea kuni, hali inayochangia uharibifu wa mazingira, kusababisha magonjwa ya macho au kifua na umaskini wa viwango vya juu.
Using charcoal has really caused a lot of problems with their eyes and also has caused a lot of problem, a lot of respiratory issues.
Wengi wamepatwa na kifua kikuu kwa sababu ya moshi. Ukienda hospitali hapa unapata wamama wengi wanaambiwa uko na TB. Anakohoa, anakohoa, ukiuliza shida ni nini, hata mimi sijui, lakini tunaamini ya kwamba ni moshi ndio inaleta hiyo maneno. Hasa wakati huu unanyesha hakuna kuni, ukiingiza tu kwa moto hivi inatoa moshi kweli kweli.
Kutokana na changamoto hizo, zaidi ya kina mama 200 kutoka maeneo kame ya Sigor, Lomut na Sangat wameondokea utumizi wa kuni, kwani shirika la Mashinani Works kwa ushirikiano na wafadhili wengine limewapiga jeki kina mama hawa na sasa wana sababu ya kutabasamu.
Hii jiko kutufikia sasa tunajua itatusaidia na itaturekebishia kidogo mambo ya kuni kuwa chache, sababu tunatumia makaa kidogo. Hii jiko itachukua makaa chache na tutatumia makaa kidogo.
So by using these eco-friendly jikos, the first thing is it is smokeless. The second thing, it uses less energy or few charcoal, so which means it will greatly eliminate the respiratory issues and the eyes issues which were caused by smoke.
Licha ya mpango huu wa majiko ya kisasa kulenga kupunguza viwango vya umaskini katika kaunti za wafugaji kama vile kaunti ya Pokot Magharibi, mpango huu unalenga kupunguza makali ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo mara kwa mara husababishwa na wakazi wakati wa ukataji wa miti katika juhudi za kusaka kuni au hata makaa ya kutumia katika shughuli za upishi. Andrew Juma, TV47 katika eneo la Masol, kaunti ya Pokot Magharibi.